Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisanihi yafqahu qawli. A'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim. Wa dhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minun. Wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Nashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wa Kiislam, kwanza hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye kwa rehema zake na utukufu wake, Mola mtukufu, Bwana muumba mbingu na ardhi, ametujalia mimi na wewe kuwa kwanza katika umati Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Allah yafaalu lima yuridu, angeweza kutuweka sisi mimi na wewe katika umati Nuh, Saleh, Ibrahim, Musa, Isa na wengineo mitume alayhimussalam. Lakini Allah yafaalu lima yurid, huwa anafanya yeye mwenyewe anavyopenda. Akatuchagua mimi na wewe, Allah akatuweka bila kupeleka maombi aina yote katika umati Muhammadi, umma ambao umma bora. Allah mwenyewe amesema nyinyi mmekuwa kuntum khaira umma, nyinyi mmekuwa umma bora kwa sababu mnaamrishana mema na mnakatazana mabaya. Huo ndio ubora wenu. Wale wenzetu walikuwa akifanya mtu makosa basi anamuona hivi hivyo, wala hamkatazi. Ndio sifa za Mayahudi na Manaswara. Unafanya kosa lakini hamkatazi, kwa nini unafanya sivyo? Lakini umati Muhammadi unapofanya kosa basi wewe ukatazwe, uelekezwe, ufahamishwe. Ndugu yangu kasema hapa dini nasaha, dini ni nasaha, na ili ukamilike ubinadamu wako lazima ufanye makosa. Nobody perfect, hakuna mtu mkamilifu. Haya makosa ndo kazi yetu. Imamu hapa kazungumza mwanzo alipokuwa anatukaribisha kwamba waweza ukaliona jambo lina sura ya shari, lakini kumbe ndo kheri yenyewe. Waweza ukaliona jambo lina sura ya kheri, lakini kumbe ndo shari yenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye mwenye ilmu haya mambo. Wama utitu minal ilmu illa qalil, nyinyi hamna ilmu isipokuwa jambo dogo kabisa. Wanazuoni walisema ingekuwa jini ni rai, kwa sababu zile hofu unapovaa ungepangusa huku chini, kwa sababu ndiko kunakokanyaga uchafu. Lakini anasema dini sio rai, dini ni amri. Kwa hiyo unaipangusa hapa juu, alafu uende zako katika kufanya ibada. Kwa hiyo katika umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kazi yetu Mtume anasema ni mambo matatu. Utakapoona jambo la uovu, liondoshe jambo lile kwa mikono yako. Utakapoliona jambo la uovu, zungumza kwa mdomo wako ama chukia. Lakini je, kila jambo tuchukie? Kila jambo tusiseme? Tukisema ndo zinakuwa kheri zenyewe hizi jamani. Kwa hiyo jambo limetokezea, na katika kutokezea jambo hili linagusa imani, kama alivyozungumza ndugu yangu huyu. Akiulizwa imamu, wewe imamu, nyumba yako? Atasema mimi si yangu. Akiulizwa mwazini, wewe mwazini, ni nyumba yako? Atasema sio ya kwangu. Hii ni nyumba ya nani? Ni nyumba ya waadhini, ni nyumba ya waumini. Katika kila kitu kuna taratibu zake. Tulijaribu kuzipita zile taratibu nyingi, inawezekana mwingine tulipatia, inawezekana mwingine tulikosea kama wanadamu, bila ya kitisho cha aina yoyote kwamba Kaseme hivi, kama hukusema hivi tunakuja kukuchukua. Kaseme hivi, kama hukusema hivi tunakuja kufanya vipi? Au shika pesa hizi nenda kafanye, tunataka pala fulani tufanyie jambo fulani. Hayo ndugu zangu na Kiislamu, hizo ni zana potofu. Hayakuwa hayo, hayakuwa hayo. Nilizungumza katika hotuba zangu za mwanzo wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatoka katika nchi ya Maka, anaitangaza kalima ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Watu walijua baadhi ya watu kwamba huyu ni mtume wa haki aswadikul amin, lakini walikataa tu. Akafanywa visa, akafanywa njama, mtume mtoeni. Mtume akatolewa akaenda mpaka katika nchi ya Maka. Fika katika nchi ya Maka kule akapata nguvu, na badala yake akaambiwa, ya Muhammadi, rudi tena kule uende ukalifikishe neno la Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayuhan nabiyyu, kaambiwa jahidil kuffara wal munafiqina waghludhu alaihim wa ma'awahum jahannam wa bi'sal masir. Ya Allah, tumefukuzwa kule. Anaambiwa arudi tena kule kule kama Firaun. Firaun halikadhalika wakati wa Musa vile vile kaenda kuitangaza kalima, alafu kafanya tendo lililopita kama tunavyojua, kaua. Anaambiwa arudi kule kule ndio katangaze kalima. Huyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala anavyofanya. Kwa hiyo sisi ni waumini, na katika kufanya ibada umtakasie dini Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mwanadamu ana kitu, mwanadamu anakwenda kimazoea mazoea. Mwanadamu Allah subhanahu wa ta'ala kamuumba, kamweka katika stomach, katika tumbo la mama katika miezi 9. Allah subhanahu wa ta'ala anapochukua amri yake, toka kiombe wewe, nenda juu ya mgongo wa ardhi, mwanadamu yule anakuja analia. Najua kwa nini analia? Thalatha dhulumati, mna viza ndani ya tumbo, mna kiza kilichokuwa kikubwa, lakini analala, anacheka, anatembea, anazunguka, anafanya pale ilipoingizwa roho na Allah subhanahu wa ta'ala. Anapoletwa juu ya mgongo wa ardhi, ambapo mimi na wewe tunaiona dunia ni mahala pazuri kabisa, kuna raha, kuna starehe, kuna kila kitu. Yeye mtoto yule analia. Allah amezungumza ndani ya Qur'ani hiyo, kamjalia yule nini? Samia basura, hal ata ala al-insani hinu min ad-dahari lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaj nabtalihi faj'alnahu samia basira inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Haoni. Ukimpelekea sindano, ukimpelekea kijiti hivi, atakuangalia hivi, lakini samia, anasikia. Ndio maana katika imani za Islam, kamata sikio lake ni mwanze kumwazinia. Mwanadamu anakwenda kimazoea mazoea. Akiondoshwa katika sehemu ambayo kaizoea, pale anapokwenda huona kama anaenda kupata tabu, lakini kumbe kuna raha kuliko zile. Kaishi miaka 50, 60, 70, miaka 100, umauti ukamjia. Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiyal mauta, yatakujieni, yatakufikieni tu mauti. Unapoondoshwa duniani ukaingizwa ndani ya tumbo la kabri ambayo ni nyumba, minha tunazungumza hadha no hadha awalu manazili min manazili akhira wa akhiru manazil min manazili dunya alfaniya kama qala Allah ta'ala fi muhkam alkitab alaziz alhakim minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nuridukum taratan ukhra. Ile ni nyumba, unaingia katika nyumba na nyumba ile unaijenga mwenyewe. Tunakuingiza katika nyumba yako, hutaki, unazungumza wewe na Mola wako wakati mawasiliano ya ulimwengu yamekatwa. Ya Allah, akhartani ila ajalin qarib fa asaddaka wa akun minas salihin. Mungu anakuambia walan yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Ukitaka usitake utaingia ndani ya nyumba, unaingizwa ndani ya nyumba, uko upweke ndani ya nyumba ya kabri, uko peke yako. Utakumbana na vitu vile ambavyo vilivyokuwa ndani ya nyumba ile, kama umejenga kwa vizuri au kwa ubaya.
Na mwanzo wake utaiona shida, lakini badala yake utaiona hii nyumba ni nzuri, utaizoea. Allah anayezungumza katika surati Yasini, tena narudi Waislamu munisikie vizuri. Wanufikha fi suri fa idhahu min al-ajdathi ila rabbihim yansilun qalu ya wailana man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada ar-rahmanu wa sadaqa al-mursalun in kanat illa sayhatan wahidatan fa idahum jami'un ladaina mukhdarun falyawma la tudhlamu nafsun shay'an wa la tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Hii nyumba ilikuwa kaburi, sisi tunaliogopa, tumempeleka Mwera, tumempeleka Donge, tumempeleka wapi? Nani kaja kuniamsha katika nyumba hii? Nani kaja kunitoa ndani ya nyumba hii? You are resting, wewe umepumzika in the grave, kwenye kaburi. Nani kaja kutuamsha? Ala, kumbe wapi palikuwa ni bora, duniani au ndani ya nyumba ya kaburi lako? Min markadina, nani amekuja kututoa katika hii nyumba? Allah anakusemesha hadha ma wa'ada arrahmanu wa sadaqa almursalun. Hii ni waadi wa Allah na wakaja wakayasadikisha mitume alayhimussalam. In kanat illa sayhatan wahidatan fa idahum jami'u ladaina mukhdarun. Mmehudhurishwa tahamaki mbele ya Allah. Allah anakwambia falyawma la tudhlamu nafsun shay'an wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Inna ashabal jannati alyawma fi shughulin fakin. Kumbe kule tulimpata Fatuma, Aisha, Hadija, nikapumzika peke yangu. Kumbe leo nawakuta wake zangu wengine. Angalia mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hurul ain. Tumsalie Mtume. He, Mungu ndo unavyofanya hivi. Ulituingiza ndani ya tumbo, umetuweka juu ya mgongo wa ardhi, umetuingiza ndani ya tumbo la kabri na ukatutoa na tukakutana na wake zetu kumbe, au wake wetu uliotutayarishia. Hadha ma wa'ada arrahman wa sadaqa almursalin in kanat illa sayhatan wahidatan fa idhahum jami'un ladaina mukhdarun falyawma la tudhlamu nafsun shay'an wa la tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Kwa hiyo hii ndiyo hali ya mwanadamu, anakwenda kimazoea mazoea. Hii ni nyumba ya ibada. Hii ni nyumba ya ibada, na sisi mnaotuona hapa ndiyo tulioipigilia mbio nyumba hii mpaka kuweza kufikia katika hali hii. Pale mwiba unapochomea ndipo unapotokea. Narudi katika mada, yalitokezea yaliyotokezea. Wengi kama alivyozungumza ndugu yangu, kila mmoja na mtazamo wake vile alivyoupokea, kila mmoja na mtazamo wake alivyoipokea. Kwa nini ikaja hali hii? He, haogopi huyu? He, pahala pa ibada. He, pahala hapa panafanywa hivi. He, pahala hapa panafanywa hivi. Hapa pana, kila mmoja akapokea kimtazamo wake. Sasa tukakaa sisi, nini tufanye? Limetokezea hili, tuache tu hivi hivi. Tukatoka tukaenda kwa wahusika. Tulipoenda kwa wahusika tukakaa na mashehe, tukakaa na watu wazima. Bahati nzuri mwiba pale unapochomea unatokea pale pale. Likarejeshwa suala hili tena, rudini muende mukakae huko. Bahati nzuri tumekaa na uongozi wa wilaya, tumekaa na uongozi wa halmashauri ya Magharibi A, mpaka suala hili limefikiria muafaka na kuliridhia. Tumekaa na uongozi wa wilaya Magharibi A, na tumekaa na uongozi wa halmashauri ya Magharibi A Unguja zidi ya kadhia hii hapa iliyokuwa imetokezea. Nini tufanye? Cha kufanya, waumini wanataka kufanya ibada. Waliokaa ni watu wenye akili zao. Vipi tunaifanya ibada? Kuna sehemu tayari imewekwa kwa ajili ya ibada. Ipo sehemu ya waumini wa dini ya Kiislamu wafanye ibada yao. Iko wapi sehemu? Twendeni tukawaonyeshe sehemu ya kufanya ibada. Sehemu yenu ya kufanya ibada ni hii hapa.
Imewekwa hii sehemu. Ala, nini tufanye? Nikarudi tena mimi nikauliza kama mwenyekiti, cha kufanya endeleeni na ibada na msikiti wenu wa temporary. Msikiti huu hapa, lengo na mazumuni ya msikiti huu umelengwa kwa ajili watu wote, hauchagui mfanyabiashara, mpita njia, anao katika mji huu wafanye ibada. Tumeenda tumeiangalia ile sehemu, uongozi wa msikiti, na tukaja tukakaa na shura ya msikiti, sababu kila kitu kina uongozi wake. Kitu kama hakina uongozi kinaongozwa na shetani. Baada ya kuona kwa kweli tuliridhika, tumeridhika tena tumeridhika tena tumeridhika, kwa sababu nafasi kubwa sana kinyume na hii ambayo tulikuwa tumeitegemea. La kwanza. Jambo la pili, uongozi. Jambo la pili, uongozi wa msikiti ukaangalia facility zilizokuweko hapa katika eneo hili hapa. Before hapakuwa hivi. Nini uliangalia? Uliangalia waumini ambao wako hapa, ambao wako kitemporary. Watu wote ambao wanaofanya biashara hapa sehemu hapa juu wamewekwa kwa muda, wataondoshwa na kupelekwa katika soko kuu lililokuwa limejengwa kwa ajili ya wananchi wa Bububu Chuini au Bububu kwa Nyanya. Wote wako temporary hapa, muuza samaki, tembele, nini nini. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo limefanywa hapa lililokuwa kubwa ni bus stand, kituo cha daladala. Magari yote yatakayokuwa yanatoka shamba, magari yote yatakayokuwa yanatoka mjini yaingie katika kituo cha daladala Bububu kwa Nyanya. Magari yote, narejea tena, yanayotoka Darajani kuja kuishia ruti yake Bububu kwa Nyanya yaingie katika kituo cha Bububu kwa Nyanya kilichojengwa. Ikiwa gari ya Donge, ikiwa ya Bumbwini, ikiwa ya Nungwi, ikiwa ya Chaani, ikiwa mahala popote, lazima stop pale bus stand iingie kule. Ikiwa daladala imeenda airport, imeenda Fuoni, imeenda hospitali Mnazi Mmoja, lazima daladala hiyo iingie kituo cha Bububu kwa Nyanya. Kwa hiyo baada ya kituo cha Ngalawa temporary bus stand, kituo cha Bububu ambacho kipo tunakiona vile vile ni temporary bus stand. Kwa hiyo watu wote wanatakikana waingie kule. Kule kuna nini? Nimesema kuna facility nyingi. Kuna soko litabeba more than 3000 people, karibu watu 3000 linaweza likabeba, wakiwemo wafanyabiashara wakubwa, wakati na kina mama ntilie na wafanyabiashara wengine. Tumekaa katika shura ya uongozi huu wa msikiti, tukaangalia, okay, tuna complain msikiti wetu ikiwa wafanyabiashara wote wanatakikana waingie hapo katika biashara zao katika soko kuu. Hapa pana traffic. Traffic maana yake nini? Kuna msongamano wa magari, gari zinapita mbio, watoke waumini kule papa papa papa, je gari shapita haipo, avuke aje zake huko. Je gari vipi hapo, kuna usalama? Wakati gari zinashuka katika kutoka Chuini zinaenda high speed kuelekea Zanzibar town, gari zinatoka town zinakwenda huku. Ilionekana shura iliyokaa hapa itakuwa ni vyema na itakuwa si vizuri kwamba watu tayari wameingia sokoni, wavukevuke waje zao katika kituo hichi hapa kwa ajili ya kufanya ibada zao. Baada ya kuona kuonyeshwa sisi sehemu ya msikiti itakuwa hii hapa, wallahi thumma billahi, katika siku mimi ambayo niliofurahi hakuna siku, kwa sababu nilikwenda mwenyewe Kama mwenyekiti nikaangalia ile sehemu na nikaridhika. Jambo la kwanza, sehemu kubwa sana. Jambo la pili, pale ni karibu, kwa sababu hapo kuna barabara. Kuna barabara daladala ambazo zitakuwa zinatoka wapi? Zinatoka Mwera, zinapita Ndagaa huko Tumbo Moja, si wapi, zinaingia sokoni. Kuna barabara yao haitakiwa je hapa, inapita kwa nyuma kule. Barabara ile itakuwa inaingiza mazao sokoni. Kuna barabara nyingine ambayo itakuwa inatoka Zanzibar Town, yalipoishia yalipoishia hayo maduka mapya, ambapo barabara ile itatengenezwa nayo vile vile, kutakuwa inakwenda kwenye msikiti hiyo, itakuwa inapita huko nyuma. Kwa maana hiyo, huduma za wafanyabiashara, huduma za wenye magari, huduma za watu wanaokuja hapo, kwa kweli sehemu yetu tumetengewa kubwa tena yenye nafasi nzuri kabisa kuliko hata hapa. Nafikiri hata tukitaka gari sisi tunaweza tukaika wapi, kwa sababu hapo kuna sehemu ya watu hapo. Hapo kuna sehemu ya watu ambapo itakuwa kuna maofisi yao. Hapa tayari kushakuwa kuna jambo lao. Sisi Waislamu hapa kuna jambo lao. Magari yetu hapa tutakuja kuweka wapi? Tumeomba chuo tutajenga wapi? Tumeomba nani nyumba ya imamu tutapata wapi hapa? Tumeomba mambo mengi tutapata wapi? Tumeona pale pamekuwa padogo, lakini kule tutapata huduma zetu zote. Halafu zaidi na zaidi, hao wafanyabiashara ambao wako mle, itakuwa jamani, narejea tena, si vizuri kuivuka hii barabara kila dakika. Pale unatoka pale unaingia katika msikiti, unafanya ibada, unarudi katika biashara zako. Magari yanatoka zake shamba, yanaingia hapo, yanashusha abiria, wanaingia sokoni, wanashusha mazao, wanafanya biashara. Daladala zinatoka huko mjini zinaingia, na hapa sasa hivi ukishusha hapo unaweza ukabwa penalty hapo, kwa sababu wenyewe hawataki hapo, pamekaa hatari, wanataka lazima uingie kule. Kwa hiyo uongozi umekaa umetafakari haya, ukaona moja kwa moja hakuna tatizo juu ya hili, tumelipokea kwa mikono miwili na tunalikubali. Uongozi umelionia hilo. Kwa maana hiyo, hapa ni pahala pako very dangerous place. Hapa ni pahala pabaya, hapa ni pahala pabaya sana. Sisi tunaona pazuri kwa sababu tunakwenda kimazoea, lakini kesho kesho kutwa wafanyabiashara wote wanaondoshwa, wanaingia ndani, utampata wapi? Hawatakuja huko wafanyabiashara, watakuweko kule kule. Kwa hiyo mrizia maji hayamsongi, na sisi tumelikubali hilo. Tumeonyeshwa pahala petu pa kufanyia ibada pazuri kabisa, tumepapokea hapo, lakini tukapeleka malalamiko yetu kwa wenzetu wale, tukawaambia hivi, muumini huwa anataka afanye ibada pale, bado hapajamalizika, nini tufanye? Na hapa tayari tingatinga limeingia. Tukaambiwa endeleeni kufanya ibada kama kawaida, endeleeni kufanya ibada zenu kama kawaida. Na tukalizungumza tena, je, jengine katika ujenzi huu sisi waumini, kwa sababu tunajua serikali ina mambo mengi, ardhi ni mali ya serikali, serikali imetupatia ile land kwa ajili ya kufanya ibada, kujenga nyumba yetu ya msikiti, kufanya mambo yetu. Nani atashughulikia jambo lile? Nikamuuliza mkuu wa wilaya, akaniambia mfadhili tayari mnaye. DC ananiuliza, nikamwambia wafadhili tukianza kulitangaza na kukabidhiwa, sisi wafadhili tutapata. Akasema you are welcome, karibuni, mtashughulikia wenyewe jambo hili, na liko chini ya ofisi ya mkuu wa wilaya Magharibi A. Hakuna shida juu ya hilo jamani. Tusije tukasema kwamba labda wamependelezewa chochote, labda amepewa hivi. Hapana, nimezungumza kwamba Uislamu unaangalia uovu, ondosha, chukia au fanya nani. Magari yatakuwa mengi sana, magari yatakuwa mengi, yatakuwa yanaingia, yatakuwa sio vizuri kutoka kule kuja hapa. Kwa hiyo sisi kama uongozi tumekubali hili na tumeliridhia hili, na waumini vile vile tunapopata jambo la kidini kwetu sisi iwe samina wa atana, kwa sababu viongozi wana hikma, viongozi wana busara. Hili tumekuja kuwafikishieni kwamba uongozi wa msikiti huu umekaa na umepokea na umekubali. Tutakwenda kule kwenda katika sehemu ambayo tuliotengewa special kwa ajili ya msikiti. Atakaye kuja sasa, jamani, mimi sijaridhika, jamani, mimi itabidi atoe sababu zake yeye mwenyewe, lakini uongozi kama uongozi umekubali, na hakuna shura ndani ya shura. Tulichokiona kuja kufikisha baluan walau biaya. Sehemu ipo, kuna barabara mbili hamjatembelea. Mimi nimetembea sana hilo soko, nilikuwa sijakwenda. Kuna barabara ya kwanza Iko hapo inatengenezwa na mtaro. Kuna barabara nyingine iko kule kuendea sehemu ya msikiti, na kuna barabara nyingine iko nyuma. Na tumeomba vile vile msikiti huu uweze kupokea watu wasiopungua 2500, tupate madrasa, ikiwezekana dispensary pia pale mtu kaumia jambo dogo lolote na shughuli nyingine, ili dini hii iweze kwenda ndani waumini wa Kiislamu. Kwa hiyo mimi kwa ufupi tu tusiwe wakosefu wa nani, inshallah. Kwa hiyo inshallah juu ya hili nafikiria ujumbe umefika, uongozi wa msikiti huu umekwenda mbali kabisa, na tumekaa pamoja, tumeridhiana kwa moyo mmoja na tumekubaliana juu ya hilo. Kwa hiyo inshallah sisi kama viongozi hatuna conclusion yoyote, hatuna pingamizi yoyote, tumelipokea kwa mikono miwili. Allah anasema hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum la ta'lamuna. Hiyo ni bora kabisa. Jengine, falyatanafasi limutanafisuna, ikiwa unafanya ibada kwa ajili ya Allah, basi tayari pahala papo pazuri tutapata sisi waumini wa hapa, wafanyabiashara wenye kuja na magari na mambo mengine. Zaidi ya hayo, kwa muda huu mimi nitakuwa sina la ziada, lakini tumepokea vizuri na tumelikubali hilo, na tutashirikiana na wenzetu wa wilaya na wenzetu wa halmashauri kwa ajili ya kupeleka mbele dini ya Uislamu na mambo mengine. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nitarejesha maiki kwa imamu. Karibu imamu.